Sisi BRELA kama ofisi ya taifa inayosimamia miliki bunifu kwa maana ya intellectual property, tunashughulikia maombi ya hataza kwa maana ya patents, maombi ya alama za biashara na huduma kwa maana ya trade and service mark, na hataza ndogo kwa maana ya utility models. Kwa hiyo ndio ofisi yenye mamlaka hapa Tanzania. Lakini kuna ofisi nyingine ya kikanda ambayo mtu anaweza akaenda akaamua faili kwenye ofisi ya kikanda ambayo ni ARIPO. Sasa tofauti yetu sisi tunashughulikia ombi ndani ya nchi, lakini kwa wenzetu wa ARIPO wao wanashughulikia maombi yao kwa hizi nchi 22 ambazo ni wanachama. Kwa hiyo mtu anaweza akawasilisha ombi moja akachagua zile nchi anazotaka ulinzi. Kwa maana hiyo mimi na bunifu yangu ambayo inatatua tatizo fulani kwenye jamii, nataka ulinzi. Sasa nataka ulinzi nje ya nchi moja, labda nchi tano. Nataka labda Tanzania, nataka Rwanda, nataka Kenya, nataka Uganda, nataka Botswana na nataka Namibia. Kwa hiyo nawasilisha ombi langu moja ARIPO ambao nitaomba ulinzi kwenye zile nchi tano. Kwa hapo unaona sasa imempunguzia mfanyabiashara na mjasiriamali kwa kuwasilisha ombi moja, lakini anaomba ulinzi katika hizo nchi tano. Sasa leo wamekuja hapa kuutambulisha mfumo wao mpya wa njia ya mtandao, kufanya maombi kwa njia ya mtandao. Kama ambavyo tulikuwa tunajua tuko na wengi wa maagency hao ni mawakili. Sasa wanataka wafundishe ni namna gani unaweza ukawasilisha ombi lako kwa njia ya mtandao ili liwafikie zaidi ya zamani ambao mawasiliano yalikuwa yanafanyika nje ya mtandao, kwa sababu hawa ndio mawakala ambao ndio kiungo muhimu kati cha ofisi ya ARIPO, ofisi ya BRELA na wateja ambao wanataka ulinzi. Kwa hiyo kwa siku ya leo watafanya wasilisho lao kwa la nadharia, ambayo baada ya kesho watafanya kwa vitendo. Leo watafanya kwa vitendo tu kwa kupitisha haraka haraka, lakini kwa siku ya kesho watafanya kwenye ofisi zetu za BRELA kuwapitisha sasa watu kwa matendo, hatua moja baada ya nyingine mpaka unapowasilisha lile ombi lako. Kwa siku ya kesho kuta watawatembelea ofisi za hawa maajenti ambao wengi ni mawakili kwa namna ile ile ya vitendo, kwa kwenda kuelekeza namna gani unaweza ukawasilisha ombi lako na wao wanaweza wakalichakata, ili sasa maombi yao yote yawe yanakuwa processed kwa njia ya mtandao. Sasa ni faida gani mtu anapata pale anapokusajili alama yake ya biashara au vumbuzi yake anayofanya? Kimsingi kuna watafanya wasilisho la maana ya taza la patent, na vile vile watafanya wasilisho la alama za biashara na huduma kwa maana ya logo. Kwa yale maombi ya logo ni kuyatofautisha na maombi mengine. Mimi na alama yangu, lakini bidhaa yangu inatoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo wao watasaidia kuwasilisha maombi yale kwa njia ya mtandao. Sasa na unapopata na unapofanikiwa kusajili ile alama yako, ina maana unapata nguvu ya kisheria ya kipekee kuwa mwenyewe wa kuweza kutumia alama ile. Sasa kama unavuka mipaka, hawa wenzetu wataweza kukusaidia zile linzi za nje ya mipaka kuliko kuzunguka zile nchi nyingi. Kwa hiyo unaposajili ile alama yako au vumbuzi yako umegundua, ni lazima umeivumbua, ni lazima uilinde. Mimi nimevumbua fulani inayotatua tatizo fulani kwenye jamii. Sasa ni namna gani ambazo unaweza kwa hiyo unaweza kwenye ofisi za ambazo sasa sisi tuna ni mzuri miaka miwili pata wengi sana zinazosaidia kutibu waliokuwa wanapata wa maambukizi ya uviko. Sasa ni namna gani walivyozilinda, tunaangalia kwa kuzilinda zile, wengi waliweza kuzilinda hapa wakapata linzi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuja kuiga, ambao ni kosa la kisheria kuiga. Na kuna wengine ambao walitoka nje ya mipaka yetu, walienda nchi za jirani, Kenya, Uganda. Kwa hiyo wanavyolinda vile, kwanza sisi anatusaidia kama Tanzania kuhakikisha kuwa amepata ulinzi kama serikali, vile vile tiba ili mtu naye afaidike na akili aliyotumia kuweza kuinvent kwenye ile dawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina mchango mkubwa sana kwenye uchumi wetu. Na napenda kuasa wafanyabiashara hasa wajasiriamali. Tumekuwa tukiangalia tukipita huku mtaani tunaona tunapata asali bora sana, tunapata mafuta ya kupika bora sana, lakini Hawana zile alama za biashara, anafanya tu ile biashara kienyeji, utakuta ameweka kwenye chupa ya konyagi, ameweka kwenye chupa ya maji yaliyotumika. Kwa hiyo inapunguza thamani ya ile asali, mtu kuja kuona huenda hichi kitu sio bora. Kwa hiyo tunawaasa sana watumie fursa hii kuja ofisi za BRELA kwa ajili ya kulinda hizo alama zao za biashara na huduma. Na kwa wale wanaovuka nje ya mipaka yetu, tuna wasi nao, kwa sababu na sisi tutakuwa tumeshapata elimu hii kutoka kwa wenzetu wa ARIPO. Kwa hiyo wanaweza wakaja kwenye ofisi zetu kuhakikisha tunawasaidia kuweza kuwasilisha hayo maombi yao, au wanaweza wakatumia, kwa wale wenye uwezo wanaweza wakatumia ofisi za mawakili ambao tuko nao hapa ili waweze kuwasaidia kuwasilisha maombi haya.